But that ocean belongs to me.
Which ocean?
The Indian Ocean.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
The Indian Ocean?
I am entitled to that ocean.
You are deceiving.
Hey, mister, I think you have a problem.
I'm tired of all these stories.
So?
We're going to have wars.
Maybe with Indians, not Kenyans.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
That is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly.
I am the president of Uganda.
So?
If you want to check my power, you try it.
Sasa safari kama hii unaletea vitisho hapo. Wewe, nakwambia wewe, ili kale limunie.
Na wakisema vita, Na kama uko ready, si tunaweza waendea before wajipange kuja.
Mimi niko ready.
Eh.
Bwana Rais, utuachilie twende.
Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mambo ni kala kala.
Kwa nini tusiende saa hizi?
Mambo bado.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Museveni, I want us to have a man-to-man talk about what you said. What?
Shut up, you.
If you refuse, then I'm going to expose all of your plans.
Shut up.
Excuse you? Unaongelesha nani?
Wewe.
Imagine siwezi nyamaza. It's either tuongee ama nikuanike.
You cannot be serious.
What?
You cannot be serious.
Museveni, I'm much serious and I'm gonna expose you if you don't wanna let us talk.
Wewe wacha wewe.
Okay, nimewacha. Nimetulia. Now we can start talking. What was the topic about?
The Indian Ocean.
And why didn't you want to speak about it at first?
This is a topic I can speak on for the whole day.
But I'm not going anywhere. We have the whole day.
I don't have time.
Exactly. Just like the way you don't have time of working for your people.
I would even ask you To change those words.
to do what? I cannot do that, please. And whom are you targeting?
William Ruto.
Okay, your message to him?
How do I export my products?
Is Ruto ruling Uganda as well? Or what are you trying to say?
We don't have access to the sea.
But ever since you have been exporting your products through Kenya, what has changed?
We have got endless discussion with Kenya, and then this one. This one stops, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss.
And that's because your country is landlocked.
But that ocean belongs to me.
Which ocean?
The Indian Ocean.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
The Indian Ocean?
I am entitled to that ocean.
You are deceiving.
Hey, mister, I think you have a problem.
Because where is my ocean?
I think the right person for you to ask that question is India.
Yes.
Because of the name Indian Ocean, not Kenyan Ocean. Underline the word Indian.
What are you talking about?
You heard me right. Or maybe, would you like me to repeat?
I'm tired of all these stories.
So?
We're going to have wars.
Maybe with Indians, not Kenyans.
We shall teach you a lesson.
Teach us a lesson, then we shall teach you one term.
If you are serious.
Do I sound like I'm joking?
You cannot be serious.
Imagine I am.
There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what?
If you are clever, maybe you could have seen it.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for?
I'm looking for what you want.
And you think you are doing anything.
The same way you are thinking you have done anything for Uganda.
Wow, very interesting.
Uganda is a very rich country.
Rich nation doesn't need any announcements. The lives of the citizens speak louder than any statement.
Period.
Or maybe, what did you mean when you said Uganda is rich?
You eat chapati, you eat mandazi.
Probably the only power that Museveni has in Uganda, in this East Africa, is Otherwise, hayo mengine kutoka Uganda ni Thank you.
electricity. maneno tu.
Si tumemaliza kuongea, mzee unataka nini?
What?
Rice. Bwana umenituma kuongea na huyu mzee, lakini ni kama nimeshindwa. Chukua usukani.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika. Enough is enough.
Imagine ati wanataka kuchukua Indian Ocean.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
That is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly.
God have mercy upon us.
Hiyo haiwezekani and it will not happen.
So Wakenya unawaambia aje?
Usikuwe na wasiwasi.
Tusikuwe na wasiwasi aje na msendo huyo ashaanza mazoezi, anaweza fika anytime.
Nimejipanga mbaya sana.
Yes, now that's my president. Who the hell does he think he is?
I am the president of Uganda.
So,
if you want to check my power, you try it.
Sasa fara kama hii inaletea vitisho hapo. We, nakwambia wewe, ili kale limunie.
Pastor Maina.
Mimi si pastor, mimi si Kamau.
Pastor. Wewe si ni pastor
Hiyo acha.
Okay, sawa. Mimi si adui yako. Adui ni Museveni na Muhoozi eti wanataka Indian Ocean.
Simuje mchukue na mimi niwachukue. Nani ataishi hapa milele?
Imagine hata wajamalizana na Migingo.
Sasa mnakuja kuchukua hii.
Ati tuwape shamba imeshikana kutoka Lake Victoria mpaka Indian Ocean huko Mombasa.
Hata nyinyi mna uchokozi zingine.
Na sasa this time round wamecheza na wrong number.
Mnachokoza na hamjui, mnachokoza nyuki.
Waambie.
Mtajua hamjui.
Imagine wanaongea hivi na hata hawajui barabara ya kuelekea huko Indian Ocean wanasema.
Hata hawajui barabara ya kwenda kwao inaenda wapi.
Hawa wakifika tu Kenya ni kuwarudisha kwao na viboko.
Tawapeleka.
Utakuwa umewasaidia sana juu hawa hata hawatakuwa wanajua njia ya kwao.
But where is my ocean?
And where do you think your ocean is?
Pale Mombasa.
Uko na option ya kuaccess Pacific Ocean through DRC Congo. Na pia uko na option ya kuaccess Indian Ocean through Tanzania. Mbona Kenya?
Hatuna macho ya kuangalia huko.
You talk so much.
My ocean is.
Mama, uvuge mdomo yako.
Do you want to go to heaven or you have given up?
Kwani mbinguni ni kwa mama yako? Mind your own business. You don't have the same calling. Mimi ni ex prisoner, wewe ni ex wapi? Wewe umesoma na diaper, mimi sijasoma na diaper. Mmekula maziwa ya nyaa, mimi sijakunywa maziwa ya nyaa.
Pastor, huyu ni Museveni, ni mkubwa wako. Imagine ni mkubwa wako na unasema ni mtu wa diaper.
I'm not going to be 80 years old.
I'm 71. I can rebuke you whatever I want. I can call you stupid, mjinga.
Ama tuendee msee before akuje.
Hey!
Una skills gani?
Iko na more than gun.
What is the meaning of this?
Mimi naweza nikaangusha ndege.
Wewe.
Mimi.
Yesu!
What did you say?
Naweza command confusion kwa captain. Huyu anapeleka ndege mimi.
Unfortunately ndege wako nani ule ndege yako kwa bendera peke yake. What is the other weapon you have that will use to fight us?
Karate.
Show us what you got.
Now with karate.
Kuliletwa mojinga. Ekemonda. Endongan.
Wewe mjinga wetu. Wewe ni ng'ombe tu. Edo kavute bangi.
Shut up you.
Mimi sikubebelesi.
This has been the problem.
So what? Tawatumia kuchanganyikiwa, mtakulana wenyewe.
Museveni na Muhoozi
watakulana, wakulane, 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 wakulane. Mtaona wakikulana, watakulana, wakulane, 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 wakulane.
Rais, I hope hautaruhusu mtu mwingine yeyote kuchezea Kenya tena.
Hakuna vile nitaruhusu watu ambao ni wakora waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya.
Pea huyu ancestor maneno asikie.
Na mimi nataka nimwambie huyu bwana, mimi niko na wewe macho kwa macho. Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha.
Hakuna kumwachia Indian Ocean.
Hapana, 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 hapana. Hiyo haiwezekani.
Na wakisema vita, Na kama uko ready, si tunaweza waendea before wajipange kuja.
Mimi niko ready.
Bwana Rais, utuachilie twende.
Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mambo ni kala kala.
Kwa nini tusiende saa hizi?
Mambo bado.
Hata mmenikasirisha tu bure.